Sasa hii nafikiri ni kitu cha kuzingatiwa sana, kitu kizuri sana. Kama mtu unaweza ukafikisha nasaha zako kwa watu wengine kwa kurejea yale ambayo uliyofanya, sisi tunatarajia kwamba yapokewe haya, hizi nasaha zipokewe na watawala waweze kuona kasoro zilizopo, ili hatimaye tusije tukarudia kule kwenye mwaka 2001. Na kubwa zaidi ni watu kuzingatia wakati ule mazingira yaliyokuwepo ya Mheshimiwa Mkapa, msingi wake ulikuwa ni kama uliopo leo hii, kwa sababu tulikuwa hatuna vitu vya msingi sana ambavyo vilisababisha ile hali kutokea. Miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa ya msingi sana na yalikuwa hayapo wakati ule, ambayo mpaka leo yanaendelea kutokuwepo, ilikuwa ni pamoja na kutokuwepo tume huru ya uchaguzi, ambapo hii kutokuwepo na tume huru ya uchaguzi kulitengeneza mazingira ya kupelekea uchaguzi kuwa una matatizo makubwa sana, kiasi kwamba wananchi walilazimika kupinga yale matokeo. Na katika kupinga, serikali badala ya kutumia ile busara, wao sasa wakatumia nguvu, matokeo yake yakatokea mauaji makubwa sana. Sasa hivi tuna kipindi cha namna hiyo, tuna uchaguzi, lakini tunaingia katika uchaguzi hali ya kuwa kuna misingi muhimu sana haipo, hii ya tume huru. Ndio maana sisi tulipo kwenye ule waraka tulizungumza hilo jambo, na baada ya kuzungumza tukatoa mapendekezo. Miongoni mwa mapendekezo tulionyesha kwamba hatuwezi kupata tume huru kama hatuna katiba mpya. Hilo ni jambo ambalo lilikuwa na muda hata kama itapendekezwa iwepo katiba mpya, muda hautoshi. Lakini tukasema kwamba upo uwezekano sasa wa kuboresha kanuni za uchaguzi kwa ushirikiano, kwa maana kwamba mamlaka inaweza ikakaa sasa na wadau mbalimbali, ikakaa na vyama vya siasa, ikakaa na asasi za dini, asasi za kiraia na mamlaka mbalimbali, wakakaa pamoja wakaweza kuboresha zile kanuni za uchaguzi kwa kiwango ambacho endapo zitaboreshwa inawezekana kabisa wananchi wakawa na matumaini kwamba angalau uchaguzi unaokuja ukawa ni uchaguzi huru na wa haki. Sasa utaona kwamba tulitoa yale maoni. Sasa ile tahadhari ya Mkapa ingezingatiwa sana katika jambo hili, kwa sababu si tulipotoa maoni matokeo yake serikali ikatukamata kiasi kwamba sasa ni kama inataka kurejea makosa yale yalipelekea mpaka wakati ule Mheshimiwa Mkapa yakatokea kwenye awamu yake yakatokea mauaji makubwa. Utaratibu ulikuwa ni kama huu: kutokuzingatia zile hisia za watu, kutokuzingatia nasaha za viongozi, kutokuzingatia mambo muhimu sana. Kwa mfano tunapozungumza kuboresha kanuni za uchaguzi ni kitu kikubwa, na tunazungumzia kwamba hii kazi ifanyike kwa ushirikiano, maana yake wa ushirikiano wa Tanzania wote ambao wana haki katika taifa hili, wana uchungu na taifa hili, wao ndio ambao wanaobeba yale ambayo yatakayotokana na utawala ulikuwepo kwale. Ni mambo ambayo ni msingi. Kwa hivyo niseme kwamba ile hatua ya Mheshimiwa Mkapa kwanza ni nzuri, na niseme kwamba ilikuwa ni nasaha kubwa sana kwa wale watawala waliokuwa madarakani wazingatie zile kasoro ambazo zilipelekea mpaka yakatokea mauaji makubwa wakati ule wa utawala Mheshimiwa Mkapa, ili watu wasijirudie tena kaje kurudia yale yaliyotokea mwaka 2001.